Dozen Selection.
Wazo la kumleta yeye kwenye kipindi au kumleta yeye kufanya kazi radio ni kwa mara ya kwanza na kuja kwako.
Ndio.
Ilikuwa la kwako au kuna timu yako ambayo ilimjadili?
Kiukweli kwanza kabisa nafurahishwa timu yangu kufanya kitu ambacho nilikuwa na wish, na mara nyingi napendaga kufanya kazi na watu ambao wako very loyal to me. Inatokeaga tu automatically, yani sio kwa kupanga. Na Riyama amekuwa ni dada yangu, amenisupport nikiwa sina chochote, sio msanii, I mean, nimeanza kujitafuta nikaja kuwa msanii, mwanamuziki sasa, umenielewa? Sasa hivi nimekuwa mkurugenzi. So tumekutana katika fight yake, yani imeenda vizuri kabisa. Hapa alipokuja amekuja mikono salama, mimi najiona niko safe mbele ya Riyama Ally, kwa sababu namfahamu muda mrefu na uwezo wake wa ufanyaji wa kazi, japokuwa ni actress, lakini katika upande pia vile vile wa utangazaji yuko vizuri sana.
Baadhi ya watu ambao wanaijua vizuri biashara ya media wanasema inachukua miezi kadhaa au mwaka kabisa kuona faida yake.
Ndio. Ndio.
Pengine wewe kwa muda mfupi uliokaa, kwa kipindi hicho ambacho ulikaa kimya mpaka unakuja kutambulisha watu, bado tuko kwenye kuhesabu hasara au bado tumeanza kuhesabu faida?
Sio jambo zuri kuli expose sasa hivi, lakini kumbuka kwamba nilisema nimefanya hivi kwa sababu unaelewa power ya media. Hata mimi nilianza kuimba mziki, sikujua kama nitapata mafanikio na pesa mbeleni. Unafanya kwa mapenzi kwanza, pia vile vile kusupport watu, kusaidia watu, kutaka kutengeneza legacy ambayo inaweza ikawa ina faida kwa vizazi vinavyokuja. Hayo mambo mengine ni tunataka tu kuonesha ubunifu wetu wa habari, burudani, kazi yetu na umahiri wa watangazaji kutoka Crown Media, ili wawekezaji ambao wanataka kuja kuongezewa thamani katika radio yetu, TV yetu, katika media yetu waweze kukaribia kwa urahisi. Tunajaribu kumconvince mtu yoyote, umeelewa, na kuinvent vitu unique ambavyo vitamvutia mwekezaji ambaye anataka kuja kuongezewa thamani katika media yetu.
Sawa. Kuamini kwenye, tunaona wengi wakifungua media wanaanza na majina makubwa.
Yes.
Crown Media sio imechukua majina yote makubwa, imeanza na majina vijana kabisa, unawaona wapambanaji walikuwa wanafanya vizuri na ndio wengi, tofauti na majina makubwa.
Ndio.
Kuamini kwenye vijana wapya ili waweze kukua na redio, tofauti na wengine ambao wanaamini watu wenye majina makubwa ndio wanaweza kuja kuikuza redio ikawa kwenye kujibrand vizuri.
Ndio yale yale malengo ambayo nilikwambia tusogezane kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kwa sababu fursa sio wote wataona. Umeelewa? Sio kila mtu anaweza akaona fursa. Fursa inaonekana na wale ambao wenye ambitions za kuachieve vitu ambavyo wana plani navyo katika maisha. Umenielewa? So kuwaona watangazaji wakubwa tu, of course tunawahitaji kuweza kuwa lead wale wachanga, na pia wachanga wanahitaji confidence kupitia wale watu wazima wa kujifunza. Umeelewa? Ndio maana kuna mtu kama Kikeke, kuna kina Mwijaku. Umeelewa? Hao ni watu ambao wamebobea katika sanaa hii ya utangazaji, kina Dula, eh? So nadhani watakuwa wako katika zone ambayo iko very safe na watakwenda vile tutakavyotaka waende na wataachieve vitu vingi kama watakuwa wabunifu, kwa sababu naamini kila mtu ana uwezo wa kuinvent chochote, kuunda chochote kichwani, idea, akapata followers kwa kitu ambacho alicho create.
Kwenye live yako juzi ulisema kwamba kwa album sasa hivi watu wasubiri kwanza, utatoa single single kwanza and then ndo utakuja kutoa album.
Yes.
Lakini pia tunaona sasa hivi wewe ni mkurugenzi, pengine inakuchukulia nafasi yako ya kufanya muziki sana, ndio maana unaona album niiweke pembeni kwanza.
Hainichukulii muda wowote. Hivi ninavyokuambia sasa hivi nina album mbili, lakini sijazi introduce, na nikisema nitoe album leo naweza kutoa hata kesho. I mean nyingine naweza kutoa hata kesho nyingine, lakini mziki pia unahitaji process, umeelewa? So hakuna chochote kilichonizuia kutoa album, ni plan tu ambayo nimeamua nitoe single ili iweze kuwafikia watu, nione faida ya single kama nilivyokuwa nikiona before, and then nitakuja kutoa album siku yoyote nitakapokuwa nimeamua kutoa album.
Lakini pia hapo hapo I mean Kings Music, watu wengi walikuwa wanatarajia siku moja Alikiba atakuja kumsign Queen wa Kings Music kwa maana ya msanii wa kike, lakini sasa hivi tunaona uko busy sana na media, pengine tutarajia hivi karibuni utamtambulisha msanii mpya kupitia Kings?
Yes. Yes. Hopefully. Hopefully yes. Hopefully yes. Na plan hiyo na naamini katika wanawake na support. Japokuwa wanasemaga kum manage msanii wa kike ni ngumu kwa sababu kuna vitu vingi, yani internationally iko hivyo. Kuna vitu vingi wanawake wanakuwa wanapitia na nini, kwa sababu ndio maana tunawapa kipaumbele. Kiukweli hiyo iko plani yangu na wakati utakapokuwa tayari mtamuona.
Okay.
Okay.
Yupo.
By the way, hongera sana King kwa sababu crown ishafikia wengi na Watanzania wanaona kinachofanyika. Mimi nilitamani kuuliza kuhusiana na tulichoona nowadays mitandaoni. Ulikuwa South Africa na uliambatana na wasanii wenzako kama Billnass, Chege, Nandy pamoja na mwanadada Maua Sama na mmekaa siku kadhaa huko na baadaye umerudi.
Yes.
Watanzania wanatamani kujua nini ambacho mlikuwa mnaenda kufanya South Africa, na South ulionekana ulikuwa karibu sana na mwanadada Maua zaidi ya wengine.
Ndio.
Nini kinaendelea?
Ni kazi tu. Ni kazi iliyotupeleka kule, lakini vile vile kuna plan za biashara ya kuweza kutanua muziki wetu, kutanua biashara yetu ya habari na nini, vitu vingi ambavyo vimenipeleka South Africa. Si unajua tena unapokuwa unaingia katika game lazima kidogo, niliwaambia kuna vitu unique ambavyo inatakiwa watu waweze kuviona. Ili uweze kuonekana lazima uwe mtofauti.
Okay. Mimi nikurudisha kwenye media hii. Mara kadhaa mmesisitiza kwamba hapa ni nyumbani kwa mtu yoyote, lakini mwingine anaweza kuwa na dhana au fikra ya kwamba wasanii wakifungua media zao wanajipa kipaumbele wao, hasa na record label zao kama wanazo, labda kwamba tutasema hapa atasikika sana King, atasikika Alikiba na wasanii wengine, kuwatoa hofu na kuwasaidia, kwa sababu hata kwenye uzinduzi kuna baadhi ya wasanii wengine hatujaona, hatujajua tu hawajaalikwa ama wao tayari wameshakuwa na fikra bana, ile ni ya King Kiba, King Kiba ile watenda washikaji zake Kiba tu.
Yes. Sina uhakika. Sina uhakika labda walitingwa hawakuja katika uzinduzi, lakini kiukweli hapa ni nyumbani kama nilivyosema, na hakuna ubaguzi wowote, na sidhani kama kuna media inafanya ubaguzi, ila strategy zetu sisi ambazo tutakuwa tumejiwekea ni kila mtu atapata nafasi. Kila mtu atapata nafasi. Kinachotakiwa ni kudeliver quality ambayo tutaihitaji ya mziki wako, ya kazi yako, basi utapata nafasi kusikika.
Okay, wakati mnazindua kipindi cha vijana ambacho kinaongozwa na Dula, uliulizwa swali kuhusiana na issue ya Komasava na namna umejibu vizuri tu.
Ndio.
Tunatamani na sisi waandishi online.